Hey, hey, mi naitwa Lisa Grayson na hii ni Mwananchi Digital. Now you know. Tumeshuhudia mwendelezo na maboresho ya uzuri wa mwanamke. Watu wengi wamekuja na namna tofauti tofauti ambavyo mwanamke anatakiwa aonekane kulingana na tamaduni zao walivyo. Na namna nyingi hizi huwa zinatoka katika kampuni kubwa za fashion kama Chanel, Dior, Gucci, Vogue, etc., etc. Lakini katika bara la Afrika, unajua ni kipi ambacho kinamfanya mwanamke aonekane mzuri machoni pa watu? Sit tight, this is Now You Know from Mwananchi Digital. Okay, tuanze kwanza Kenya and Tanzania wanapopatikana Wamasai, the Masai tribe. Kama Mtanzania naamini ushakutana na Masai at least moja in your lifetime, na bila shaka ulishawahi kuona masikio yao yana sehemu kubwa kama vile yametoboka, lakini ulishawahi kujiuliza kwa nini? Well, katika kabila la Wamasai wanatumia miba, mawe, lakini pia vijiti ili waweze kutoboa masikio yao. Why? Wanataka kuonekana wazuri, lakini pia ni kama urembo katika tamaduni zao. Okay, the second one ni Southern Ethiopia. Kama Wamasai wanavyo stretch masikio yao, basi Southern Ethiopia wana stretch lips zao. Msichana anapofikia umri wa kuitwa mwanamke, anaanza kutoboa mdomo wake ili azidi kuuvuta chini kama vile Wamasai wanavyovuta chini masikio yao. Itakapofikia size ile ambayo inatakiwa au yeye ndo anataka, ataweka sahani ambayo ina sentimita 8 hadi 20. Sahani hii ni mfano wa mvuto kwa wanaume wa kabila hilo, na mtu ambaye ana sahani mdomoni ana possibility kubwa zaidi ya kuolewa zaidi ya yule ambaye hana. Ya tatu ni Mauritania. Watu wengi sana wanaamini kwamba wembamba ndio uzuri. Of course you have to be fit, nini, usiwe mnene sana, usiwe mwembamba sana. Kila mtu ana namna yake ambaye anafikiria. Watu wengine wanafurahi kuwa na nyama kidogo kwa sababu hey, nyama kidogo. Na wengine wanapenda kuwa wembamba sana, lakini wengine wako size ya kati. Well, in Mauritania, wazazi wa wasichana nchini humo huwapeleka watoto wao wa kike kwenye sehemu inaitwa Fat Farms. Akienda huko analishwa hadi kalori 16,000 kwa siku. Nia na madhumuni awe mnene, apate mistari ya unene mnene, kwa sababu kwao hicho ndicho kinachomvutia mwanaume ili amuoe. Yikes. Okay, the fourth ni Northern Namibia. Kwa watu wa Himba wanaopatikana Northern Namibia, kupaka udongo ni kitu cha kawaida. Kuna udongo unaitwa Ochez unaowafanya waonekane wekundu fulani. Sasa wanawake wa kabila hilo wanajipaka mwili mzima udongo huo. Udongo huo una rangi nyekundu unaoashiria damu, na kwao damu ni uhai. Kwa hiyo automatically watavutia watu. Last but not least, tunaenda Iran ambapo wanawake wa Iran wanatengeneza pua ili ziwe nzuri zaidi according to them wanapofikia umri ambao wanatakiwa. Kitendo cha wao tu kuvaa ile bandage puani kuonekana kwamba wamefanya surgery, mostly plastic surgery ya pua, ni kama wadhifa kwao, like hey, I'm gonna be beautiful. You know? Kuna wanao fake pia, hajafanya chochote kwenye pua yake lakini anaweka bandage kwa sababu inaonekana kama okay, the lady over there atakuwa na pua nzuri sana muda mchache ujao. Zipi kati ya hizi zimekushangaza au zimekushtua? Hizi ni tamaduni mbalimbali zilizopo Afrika kwenye base ya uzuri wa mwanamke na muonekano. Kama ni kuongezea hii ya mwisho kutoka Japan, meno yanayopandana. Tulivyokuwa wadogo tuliambiwa tung'oe meno ili yasipandiane, lakini nchini Japan meno yaliyobebana yanaonekana mazuri na yenye mvuto zaidi. What do you think about this? You be the judge of that. Mimi naitwa Lisa Grayson na hii ni Now You Know. Endelea kutazama vipindi mbalimbali kutoka Mwananchi Digital.